Labda nitumie fursa hii fupi kidogo kupata historia fupi au kuwapatia historia fupi kuhusu Mwalimu. Na tumepata historia ya makumbusho, basi tupate kidogo na historia ya Mwalimu. Nasema kwa ufupi, maana yake naamini mengi mnayafahamu. Baada ya hapo ndo tutapata pia fursa ya kuuliza maswali, alafu ndo tutaanza kutembelea ndani ya ukumbi wa maonyesho. Kwa ufupi ni kwamba Mwalimu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922, na alizaliwa maeneo haya, na tutaenda kuona sehemu alizaliwa. Na alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mwisenge iliyoko Musoma mjini, umbali wa kama kilomita 42 kutoka hapa. Na hiyo ilikuwa mwaka 1934 mpaka mwaka 1936. Basi kwa wakati huo elimu ya msingi ilikuwa ni kwa miaka 4. Lakini kwa Mwalimu alikuwa ni mzuri kitaaluma, kwa darasa moja walimrukisha. Alianza darasa la kwanza mwaka 34, mwaka 35 akawa ameingia darasa la pili, mwaka 36 alirukishwa darasa la tatu. Kwa ametoka darasa la pili moja kwa moja akaingia la nne. Kwa ndo akafanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 36, na katika matokeo alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza Tanganyika nzima. Yaani alikuwa TO, sasa tunasema Tanzania 1, kwa hiyo alikuwa Tanganyika 1, pamoja na kwamba amerukishwa darasa. Kwa mwaka 37 akajiunga katika shule ya sekondari Tabora iliyoko mkoa wa Tabora kwa jina maarufu kama Tabora Boys. Kwa amesoma kule mpaka mwaka 42 akawa amehitimu na akarejea kijijini Butiama. Lakini mwaka huu 42 tarehe 23 Disemba Mwalimu alipata nafasi ya kubatizwa katika mission ya Kikatoliki Migina, ambapo baada ya kubatizwa ndipo alipochagua jina la Julius kama jina lake la ubatizo. Lakini wakati anazaliwa alipewa jina Kambarage. Yaani kwa zamani, kwa sijui na mikoa mingine, lakini hasa mikoa ya huku unaweza kukuta mtu ana majina matatu, lakini haimaanishi kwamba kuna mfumo wa jina la ukoo. Sijui unanielewa? Ukienda kaskazini labda ukisikia Mangi au Meela, unajua ni ukoo wa Meela, si ndio? Na ukienda labda Mbeya Mwakyusa, labda mnakuwa ukoo wa Mwakyusa. Lakini kwa huku unakuta mtu anakuwa na majina yake mawili ya mwanzo, ambaye kuna jina alilopewa wakati anazaliwa, kuna jina la ubatizo na jina la baba yake. Ndio maana ukimuuliza huku mtu jina la ukoo, atakutajia jina alilopewa la kwanza wakati anazaliwa. Kwa Mwalimu, na walikuwa wanatoa majina kwa utaratibu, yani kulingana na tukio lililotokea wakati mama anajifungua, au wakati ujauzito kutokea kitu gani, au baada ya kujifungua mama alikuwa chakula gani. Ndio maana ingine kuzaliwa usiku mtoto utamuita cha usiku, au utamuita Mgeta, Nyangeta. Wajaluo watamuita Otieno akizaliwa usiku, hakika watamuita Atieno na kadhalika. Au mama amejifungua kila nyama, mtoto anamuita Manyama, kiwa kike Nyanyama, kila sato Masatu, Nyasatu, kila furu Mafuru, Nyafuru na kadhalika. Sasa Wazanaki wao wanaamini kuna mizimu inayoishi katika mvua, ambayo ni mvua kubwa isiyokuwa ya kawaida, inaambatana na upepo, radi, mawe. Sasa wanaamini kuna mzimu unaoishi katika mvua ile, au mzimu unaoleta mvua ile unaitwa Kambarage. Kwa siku anazaliwa Mwalimu ilinyesha mvua ya aina hiyo, ndio maana akapewa jina Kambarage. Ni sawa na baba yake Mwalimu alikuwa anaitwa Nyerere. Kipindi anazaliwa eneo la Zanaki lilikuwa limevamiwa na viwavi jeshi. Sasa viwavi jeshi kwa Kizanaki ndio vinaitwa Nyerere. Kwa ndio maana akapewa jina la Nyerere. Basi ni mwaka 42 Mwalimu anahitimu na kubatizwa. Mwaka 43 akajiunga katika chuo kikuu cha Makerere kilichoko Uganda, ambapo alipata diploma au stashahada katika fani ya ualimu. Kwa amesoma kule mpaka mwaka 45 akawa amehitimu na akarejea Tanganyika. Baada ya kuwa amerejea, alianza kufundisha katika shule ya St. Mary's iliyoko mkoa wa Tabora, ambapo kwa sasa inaitwa Mirambo Sekondari. Na wakati anafundisha pale Mirambo, baadaye mwaka 49 aliamua kujiendeleza kielimu katika chuo kikuu cha Edinburgh kilichoko Scotland, ambapo alienda kuchukua digrii ya uzamili au masters. Kwa alisoma kwa kuanzia mwaka 49 mpaka mwaka 52 akawa amehitimu na akarejea tena Tanganyika. Lakini safari hii akafundisha katika shule ya St. Francis ambapo kwa sasa inaitwa Pugu Sekondari. Na wakati anafundisha pale alikuwa akijihusisha pia na siasa katika harakati za kudai uhuru.
Ambapo mwaka 53 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha tanu ambacho baadaye kilibadilishwa kikawa chama cha tano mwaka 54, na Mwalimu akaendelea tena kuwa mwenyekiti. Sasa ameyafanya hayo yote wakati akiwa bado ni mwalimu. Na mwaka 55 akawa ametumwa na chama cha tanu kupeleka masuala ya Tanganyika katika ile baraza la udhamini la Umoja wa Mataifa. Akawa ametoa kule hotuba ambayo ilikasirisha sana serikali ya kikoloni. Kwa hiyo aliporejea Tanganyika alinyang'anywa pasipoti yake ya kusafiria, lakini pia baadaye alipewa masharti ya chaguo, kuendelea kuwa mwalimu au kuwa mwanasiasa. Kwa mwaka 55 ni mwaka ambao Mwalimu aliamua kuacha kazi ya ualimu na kuingia rasmi katika siasa. Na hizo ni baadhi tu ya changamoto. Baadaye mwaka 58 pia alifikishwa mahakamani akishtakiwa kwa mashtaka ya kuikashifu serikali ya kikoloni. Kwa kumfungulia mashtaka, na kulikuwa na mawakili kwa kumtetea Mwalimu katika kesi ile. Kwa bahati mbaya akawa amehukumiwa kufungwa jela miezi 6 au kulipa faini ya shilingi 3,000, ambapo kwa wakati ule ilikuwa sawa sana paundi za Uingereza 150. Na kumbuka hakuwa na kazi ya mshahara, kwa maana kwa ameshaacha kazi ya walimu. Kwa vyote vile asingeweza kuilipa. Na hata wakati anaacha kazi ya walimu, mshahara wake kwa mwezi bila marupurupu ilikuwa shilingi 125. Sasa leo unaambiwa ulipe shilingi 3,000 na hata ile kazi huna tena. Kwa vyote vile angefungwa, ila wanachama watano waliamua kuchanga wakamlipia kama faini kumwepusha na kifungo. Na ni baadhi tu ya changamoto, lakini hatimaye tukapata uhuru mwaka 61, na mimi mnafahamu. Baadaye akawa rais wa kwanza, baadaye tukaungana Zanzibar, na mimi pia mnafahamu, na aling'atuka toka madarakani mwaka 85. Lakini baadaye akawa ametoka kwenye urais, aliendelea kuwa mwenyekiti wa chama mpaka mwaka 91 alipostaafu kuwa mwenyekiti wa chama na akarudi kijijini Butiama. Akiwa hapa kijijini alijihusisha na shughuli mbalimbali, hasa shughuli za kilimo na ufugaji, na aliendelea pia na baadhi ya shughuli za kimataifa kama usuluhishi wa migogoro ya nchi mbalimbali, ikiwepo pia mgogoro wa nchi ya Burundi. Kama mtakumbuka, hadi wakati anafariki yeye ndio alikuwa msuluhishi wa mgogoro wa nchi ya Burundi. Mwalimu alifunga ndoa mwaka 1953 na Maria binti Gabrieli kwa jina maarufu kama Mama Maria, na walibahatika kupata watoto 8, ambao kati ya hao walioko hai ni 6. Mwalimu aliaga dunia tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 99 katika hospitali ya St. Thomas iliyoko London, Uingereza.